Kwingineko ni kwa serikali ya kaunti ya Isiolo inadhamiria kufungua kichinjio cha nyama ya kuuzwa katika mataifa ya nje kilicho na uwezo wa kushughulikia mbuzi 10,000, ng'ombe 500 na ngamia 300 kwa siku. Akihutubia kongamano la uwekezaji lililowaleta pamoja washiriki kutoka kaunti za Isiolo, Marsabit na Samburu, gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim alikariri haja ya kuwekeza zaidi katika mfumo wa kuongeza thamani kwenye bidhaa za mifugo ambayo ni kitega uchumi kwa familia nyingi kaskazini mwa nchi. Taarifa kamili ni kwenye kitengo chetu cha hivi sasa.
Ujenzi wa kichinjio cha nyama ya kuuzwa nje ya nchi ulioanza miaka 16 iliyopita unakaribia kukamilika. Kichinjio hicho kinatarajiwa kubuni nafasi 300 za ajira na kutoa soko mwafaka la mifugo. Alisema hayo wakati wa kongamano la uwekezaji lililowavutia washiriki kutoka kaunti za Isiolo, Marsabit na Samburu, ambapo nafasi za uwekezaji katika nyanda mbalimbali ikiwamo lisha mifugo, mbinu za uzalishaji, utalii, kawi safi, uvuvi na uchimbaji madini ziliangaziwa.
In this era of climate change, it is crucial we build dependable livestock production systems that allow smallholders livestock farmers to maximize the benefit from the animals.
Kwingineko, serikali inashirikiana na sekta ya kibinafsi kuimarisha mazingira ya kibiashara na kurahisisha taratibu za kufanya biashara humu nchini. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kiwanda cha bidhaa za kawi endelevu huko Machakos, katibu katika wizara ya viwanda Dr. Juma Mukhwana alisema serikali inadhamiria kutumia ushirikiano baina yake na kampuni za kibinafsi kuimarisha mchango wa sekta ya utengenezaji bidhaa katika uchumi wa taifa.
Promoting the construction of industrial parks so that we cut the cost, so that every investor doesn't have to buy land, fence it off, and spend many years trying to set up a factory. So what we are trying to do is to create industrial spaces where you are able to plug and play.
Na hatimaye mipango inaendelea ya ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha samaki aina ya tuna katika eneo la Liwatoni ambacho kinatarajiwa kuongeza dhamani samaki hao kama njia moja ya kupiga jeki uchumi wa baharini. Mwenyekiti wa sekta ya ubaharia Hamisi Mwaguya amesema Kenya iko katika harakati za kuanzisha kiwanda cha meli ambacho kitaliokoa taifa hili shilingi bilioni 312 zinazotumika kugharamia usafirishaji mizigo kwa meli kila mwaka.
The Kenya Maritime Authority wishes to invite everyone for that summit, and we look forward to working together with the Sote Hub to make sure that this summit is a real success.
Frederick Muki, Darubini.